Unaitwa nani? Angalia kamera.
Toa Shirleen Shirleen
Shirleen. Uko how old? Shirleen nani?
Wambui.
Wambui, jina ya baba?
Ng'ang'a,
Ng'ang'a. Shirleen Wambui Ng'ang'a. Oh, uko how old?
16,
Uko shule bado? Grade ama form?
grade 9.
Grade 9. Aha, si venye unatuona hapa, si ni wasichana wenzako, tumepitia challenges saa.
Uonge na nguvu watu wakusikie.
Tumekuja sasa hapa hivyo venye umetuexplainia, si tunataka uexplainie mraya waone venye watakusaidia. Cause hiyo ni assault babako anakuletea.
Na pia hiyo ni GBV.
Eh, tebu elezea wasee venye kunaenda.
Na unajua vile siku hizi GBV imekuwa mingi, hebu tuambie vile kunaenda.
Mimi
Huh?
mamangu na babangu aliachana nikiwa mtoi mdogo, ka sijijui, sijui anything. Sasa venye waliachana, ile vurugu ya nitakaa na nani, mamangu ananitaka, babangu ananitaka.
Ongeza sauti.
Mamangu na babangu wote walikuwa wananitaka, lakini sasa ile walikuwa yani ni vita tu, wanajibizana vita. Ile shosho yangu saa akaamua nichukue mama ya babangu, akanilea akanilea, not until last year August tukahamia Kayole, tunakaa Mathare. Sasa kwa miaka Kayole nikapata babangu huko. Babangu naye alikuwa ameoa bibi mwingine na akapata watoi na yeye
Wangapi?
wako na watoi watatu, lakini walikuwa wafai kuwa wanne, mmoja akakufa last year.
Watatu.
Born kwa babangu, kwa mamangu mimi ni second born. Sasa kupata babangu alimarry wife mwingine, ikabidi bado tu niendelee kukaa na shosho yangu na kuendelea kukaa na shosho yangu kufikia this year. Kufika this year like one week ago, wakaanza kubishana na stepmom.
Endelea.
Sasa venye maneiba alisikia nduru, ikabidi wameingia kuangalia shida ni nini. Juu hizo siku zote zenye mzee amekuwa akipiga stepmom, stepmom hajakuwa akipiga nduru ama nini yoyote, lakini saa tu naye alizidi akapiga hadi mtoi. Sasa maneiba akakuja akaangalia mtoi, wakaona mtoi react, wakampeleka kwa chemist ya karibu.
Na nikuulize vile hapo maneiba alikuja, wali react nini pande ya mzee wako? Hakuna mtu mwenye alitake action pande ya mzee wako?
Alisepa, alienda, alihepa.
Oh.
Sasa mtoi akapelekwa kwa chemist. Huyo mtu wa chemist akasema ye venye anaona mtoi ako sawa na nje ni kufura tu, lakini kunaweza kuwa na internal bleeding. Mtoi apelekwe hosi angaliwe kama kuna internal bleeding. Sasa ndio sasa juu hakukuwa na do ya kupeleka mtoi hosi, stepmom ikabidi ende aongee na shosho yangu sasa, mama ya mzae mwenye amenilea. Kufika huko mama ya mzae akaongea vibaya, akasema hana do, ngaduka apeleke mtoi hosi, hana hiyo pesa hiyo pesa. Sasa stepmom akanituma niongee na shosh. Kufika hapo kwa shosh, kapata shosh amejaa ile design, yani hadi hataki kuongea. Nikamuuliza mtoi anapeleka hosi ama apelekwi, akasema yeye hana do. Alafu nikamuuliza sasa story ya mzae itashughulikiwa aje, ule mama ende achukue OB ama kutendaje? Akasema ye mtoto wake asiripotiwe. Sasa enyewe hiyo siku, hiyo saa tu usiku after amesema hivyo, ilikuwa usiku, sasa time imeenda saa 6 huko, ikabidi tuende na step family sasa kwa nyumba tukalale juu amekosa, otherwise mtoi hawezi peleka hosi, hakuna do. Step mama alienda akafanyiwa first aid kwa chemist, glasi zenye alikuwa nazo akatolewa akafanyiwa first aid. Sasa time ya kulala stima hazikukua, tukafunga malango juu na chini. Sasa ni kulala tunalala. Kidogo kidogo tukasikia mlango inabishwa, tukiuliza ni nani, haijibiwi, na hatuwezi enda kuangalia juu hakuna stima, na bado tulikuwa na uoga juu inaweza kuwa ni dada ingie aanze mambo ingine. Sasa tukaogojea tukaogojea, mwenye alikuwa anaknock alishinda hapo kwa mlango like the whole night until 4 asubuhi ndo stima zilirudi. Hatukulala the whole night, tulikuwa tunashinda tukiuliza ni nani, hakuna mtu anarespond. Venye 4 ilifika stima zikarudi, tukaona Like nikaa mtu anaingiza mkono anajaribu kufungua, ndo stepmom akasema hii mkono ni ya babako. Nikamuuliza sasa tutafanyaje? Akasema juu kuna mbao fulani alikuwa anaingiza ajaribu kufungua na chini, tulikuwa tumefunga na chini. Acha mimi nitamnyang'anya hii mbao, wewe ufunge mlango na chini. Sasa si tukafanya hivyo na tukasukuma kiti, lakini mzee pale alikuwa anashinda kitu threaten. Anasema tutaishi kwa hiyo nyumba kila siku, lazima tutatoka. Na mali atatushikia hata kama ni mimi peke yangu, atadili na mimi hapo hapo.
Na nikuulize, uko mnaishi wapi wewe no step mama wako?
Kayole.
Mnaishi Kayole plus no babako. Na kwani watu wa hiyo area hata hawezi take action?
Time yenye walitokea ni time yenye mtu yeye alipigwa akapiga nduru, alafu stepmom na mimi tukampiga teke huku chini, akapiga nduru hadi aka hapo ndo maneiba saa alisikia. Sasa ile time yenye maneiba alikuwa anafika yeye akakuwa ashasepa.
Hiyo ni GBV.
Sasa
Mwambie.
hakuwa anapatikana.
Na nikuulize, saa hii sasa ukipata na watu waseme wanataka kukuona, unapatikana wapi? Juu si hatukujui, sisi tumekupata hapa kando ya Royo ukilia.
Eh.
Watu wakisema wanataka kukuona uelezee story yako, utapatikanaje?
Utakutoa wapi?
Kusema kweli mimi hadi saa hii sijui hadi naenda wapi. Nimejaribu kuelezea mamangu.
Chabu.
Mamangu yeye analia tu nirudi huko, na nikirudi huko mimi najua sitakuwa safe.
Sasa yuko homeless.
Wewe babako anaweza kufanya kitu mbaya, si ndio?
Mbaya.
Na mbona mama yako hataki kukaa naye?
Pia ulisema amedunga step mama wako, si ndio? Mtoto mdogo akampiga rungu ya kichwa.
Mtoto innocent, mtoto hajui kitu yoyote.
Huyo naye hapana, justice inafaa ifanyike.
Eh.
Huyo babako hapana.
Sasa tunaweza kutoa wapi? Hauna hadi simu.
Tunaweza kutoa simu namba yenye unajua ya mtu.
Sasa leo utaenda kudozi wapi?
Leo enda kulala wapi?
Nimekaa mtu huku nione kenye naweza fanya, but hakuna kitu inakaa kwa mind. Kuna mtu mwenye naweza ati enda kwake nikae naye.
Pole.
Pole kulia, umesikia?
Acha kulia, panguza machozi.
Acha kulia, panguza machozi. Na umesema uko na miaka ngapi?
16. Unasoma shule gani?
Nilikuwa nasomea hapa Edmari until last year August.
Oe. Mhm.
Venye tulihama nikapigwa transfer nikaenda Kayole Komarock South. Sasa nilikuwa nasomea huko but hii term sija report. Nilikuwa nafaa kureport last week Tuesday, but hizo mambo zilikuwa zinafanyika, alafu hii kurushwa rushwa shangu enda kwa babangu tena kidogo kidogo rudi kwa shosho yako. Sina kwa tu ni ngori, niko confused.
Usijali, sawa.
Jali, mambo itakuwa poa.
Usilie tena, sawa? Take heart, jipe nguvu. Sawa.
Hii story yako ni emotional aje.
Mbaya.
Lakini usijali.
Lakini haki, wanaume wana huruma, wanaume wako na tabia mbaya.
Walai.
Bana, hii justice ya huyu msichana ifanyike walai.
Justice for umesema ni Shirleen.
For this girl, Shirleen.
Eh, justice kwa Shirleen. Walai.
Unajua huyu msichana, sisi tumekuja hapa hivi kukaa. Si hapa hivi karibu na Royo, hebu onyeshe.
Sisi tumekuja tu kumedi.
Sisi tumekuja hapa hivi kumedi, tunampata akilia. Si ile yenye tunamuuliza, juu pia yeye ni msichana mwenzetu, tunamuuliza mbona unalia?
Eh.
Sasa ndiye anatupatia story na bado pia sisi ni wazazi.
Na bado si ni wazazi bado.
Pole mama, usijali. Lakini sasa huyo babako huyo ndiye anafanya anatafutwa na shikwa. Yeye ndiye.